Wagonjwa wa virusi vya ukimwi wamo hatarini kutokana na ukosefu wa dawa za kupunguza makali yake na vilevile vifaa vya kupima virusi hivyo. Ni hali hii ambayo imewakwaza magavana wanaosema ipo haja kwa serikali kutatua mzozo uliopo mara moja, kama anavyosema gavana wa kaunti ya Kisii, James Ongwae.
These commodities like ARVs, laboratory consumables, reagents, and HIV testing kits have been supplied over the period. There is a likelihood of looming shortage of these commodities from 1st July 2021, posing a potential crisis in continuity of HIV care and treatment of 1.1 million Kenyans living with HIV.
Ongwae ambaye ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana anasema kuwa maisha ya mamilioni ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi watahangaika iwapo shehena iliyokwama katika bandari ya Mombasa itaendelea kuishi huko.
This therefore means that their health will be compromised and they risk dying due to increased HIV-related infections and massive drug resistance. As a matter of urgency, we call upon the Ministry of Health and USAID to immediately procure a third-party agent to handle the warehousing and distribution of the health commodities that are stuck at the port of Mombasa. Further, they are to distribute the commodities to all the county facilities before 20th June 2021.
Hapo awali kulikuwa na mpango wa kaunti zenye bidhaa nyingi za kudhibiti HIV kugaiwa kaunti zenye uhaba baada ya kufanya mkutano na hazina na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, lakini kwa magavana ni kuwa hii si suluhu.
Both the national government and the county governments should have a candid conversation around how the country can move towards self-reliance in the purchase of HIV and TB drugs. In the long term, both levels of government need to discuss sustainable HIV interventions and how we can reduce dependence on donors on such critical matters. We need to look internally and begin to rely on ourselves in the procurement of these critical commodities.
Maisha ya watu wanaoishi na HIV wamo hatarini ikizingatiwa janga la virusi vya korona ambalo limeathiri maelfu ya Wakenya. Serikali imeendelea kuwasihi Wakenya kutilia shaka masharti ya kudhibiti janga hilo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.